Unajua mpaka najua time uliibiwa mama.
Hizi ni nini zinachoma hivi? Hello, hello, what's up guys again? Welcome again to LevyneTV. So guys, today I'm here with another episode. So it's an episode in like sikuwa nataka kuileta sana but imenibidi tu. Mwanzo these two parties wamenipigia simu wakaniambia like wanataka kupatana. Mimi nimetry kusema mwanzo this thing mostly inaletanga some violence, but wakaniambia hapana, sisi tunataka tupatane. So then nikasema it's okay, kama wameamua kupatana mimi siwezi pinga like niseme nini, hapana. Nimesema it's okay. So wamenipigia simu, so I had to meet them. So tumemeet hapa, ukiangalia hapa niko na Richy na niko na Sally. So jana mnaona vile kulienda kwenda vizuri, kulikuwa na commotions na vitu vingi. So me sometimes huwa sipendangi those things to happen. Mwanzo huwa like zinafanya na feel vibaya, si ati na feel vizuri. But sasa hawa wamesema kwamba wanataka kumeet na mimi nikamwambia like it's not a good thing, but wakasema like we have to meet. So wakasema kuna kitu tunataka kuongea. So I'm here nimewameet. Nataka nijue Richy anasema nini, Sally anasema nini. But kwamba wamesema wamekuja a peaceful negotiation. So let's listen tusikie this peaceful, peaceful negotiation ni gani na inaenda vipi. So guys, if you are here for the first time, kindly remember to subscribe to our YouTube channel. We are heading to 60K subscribers, then to 100K subscribe tukisonga na mbele. Then also remember to like and give out your comment. So sometimes guys, kuna wanaulizanga like Levyne, sometimes from the previous videos na post nusu na post ingine baadaye tena. It's because like kuna restrictions nimewekewa for now. Siwezi post a long video yenye kwa nini, but sometimes naweza post. But ukiona sometimes nimepost a video nusu tena nikawekea ingine, huwa na try zimewafikia zote so that all the videos zinawafikia. So that's when naweka, siwaachi hanging, naiweka then tena naweka ingine na play. So for those wenye naona nawasumbua, I'm sorry for that, but sometimes inabidi tu, sinanga ubaya. Yeah, but anyway, thank you for the support and thank you for the love, na nazidi kuwapenda. Richy, mambo vipi?
Yes, niko fresh sana.
Ukoaje?
Yeah, niko poa.
Wewe bro ndo umenisumbua na simu, kanisumbua na simu, kaniambia kwamba umeongea na Sally wewe mwenyewe unataka kuja kumaliza, sijui ni kuogopa umeogopa Obinna anaweza fanya ile kitu ama nini.
Nashukuru Mungu.
So ukaniambia kwamba unakuja hapa unataka kuongea na Sally, muongee na yeye, so mkuja hapa muongee, si ndio?
Yeah, ni ukweli. Na
What happened hadi ikafikia hapo? Mwanzo wewe na Sally sijawazoea like ni watu mnaweza kaa hivi mtulie since muachanishwe.
yeah, ni kweli mimi kitu imefanya nikakuja hivi ni Sally alinipigia simu by the way. Akaniambia yeye ako ready kusurrender vitu za wenyewe, sasa tukuje tuongee.
Hiyo sasa imetoka wapi?
Kwa sasa nasema uongo na mwenyewe ulinipigia simu ama
Imetoka wapi nini?
Sasa hiyo imetoka wapi?
Cheki. Tena tumekuja vita ama nini?
Richy, nitoe simu nione, tuone nani alipigia nani mwingine simu.
Levyne, acha nikuoneshe ati si ndio hii ni hapa hivi.
Cheki.
Uniambie nani alipigia mwingine call.
Cheki. Guys, nisikize kitu moja eh. Hatujakuja kubishana. Si mlikuwa mmeelewana mkikuja?
Sasa hebu sikia.
Hata ndio nashangaa tena hizo na imeanza kubadilika.
Alinipigia simu huyu.
So hakuna kitu tumekuja kusolve, umekuja na kuanza scandal hapa.
Acha nyamaza, nyamaza.
Unajua tu vizuri wewe ndio ulinipigia simu.
Richy, give me a minute. Sally, mmekuja hapa kusolve ama mjakuja hapa kusolve?
Sasa nashindwa tumefika hapa, tumekuja kusolve, amebadilisha kila kitu.
Doctor, wacha niulize. So nikuulize, umekuja kusolve ama umekuja kufanya nini? That's the thing naulizia.
Tulikuwa tumekuja kusolve.
Umekuja kusolve.
Sasa tena tumefika hapa. Huyu msee ndo alinipigia simu by the way. Akaniambia nataka tumalize hii maneno. So mimi sijui tena imetokea aje. Sasa mimi ningekupigia simu nikikuomba nini?
Sasa Sally, wewe nikuulize,
Ningekupigia simu nikikuuliza nini?
acha nikuulize swali moja na unijibu.
Mimi mwenyewe nilisema nitadili na Oga na nitadili na Shedi. So sikuwa nahitaji support yako yoyote. Sikuwa nahitaji kukupigia simu yoyote.
So unakataa okay, like unasema si ni mimi nilikupigia simu.
Wewe ndio ulinipigia simu.
Okay, nikasika kwambia nini?
Vile ulikuwa unasema ati unataka tukuje nikakwambia mimi sina shida na wewe. Lakini uache kuongea uongo.
Kwa hivyo mimi nasemanga tu ni za uongo, hivyo ndio unajaribu kumaanisha.
Ukasema aha. So ambia watu hapa kwa kamera vitu za ukweli.
Ulisema pia bado simu sasa siwezi kuangalia tu kwa kamera na niwe naongelesha, unaona?
Hawa ndio uliwadanganya.
Director, juu mwanzo hapa nimeona kukorofishana, nitolee, chukua this glass.
Sikuwadanganya. Levyne,
Acha kwanza. Juu nyinyi sasa mimi naona like every time tunapatana nyinyi, kitu iko nyinyi like ni kama mnataka kukorofishana.
jana siku nataka kuja hii meeting.
Unaona?
Akanibembeleza sijui kuja sijui.
Sasa nini nilikubembeleza? Nani alipigia Levyne simu?
So iko hivi, nyamaza. Tulieni, tulieni.
Ulibembelezwa na nani?
Wewe kuniambia niongee na Levyne tukuje tu solve.
Tulieni.
Ulibembelezwa? Mimi Levyne naweza mpigia simu mimi mwenyewe.
So tena saizi tena umeruka, sasa ulinipigia simu.
Mimi nikubembeleze na kubembelezea nini? Na kubembeleza na kubembelezea nini Richy?
So mimi Levyne hata mimi sioni kitu tumekuja kusolve. Sijui sasa niende.
Juu hadi kama ningetaka kudeal na wewe, ningedeal na wewe personally.
Ni sawa, sijakataa.
So hakuna kitu yote ningekubembelezea wewe mwanaume, kitu ya kwanza.
But sasa kama tumekuja hivyo na tumeanza tena kubishana na ulisema tu vizuri tukuje tusolve maneno urudishie Shedi vitu zao.
Mimi singekupigia simu na singekubeg for anything.
So nyamaza. Nyamazeni.
Sijasema umenibeg.
Sally, Sally and Richy.
Ajali mimi nimesema kuna place nimesema Sally amenibeg.
Sally, Sally, Richy, Richy, nyamazeni, tulieni. So Sally, acha nikuulize kitu cha kwanza. Kitu imekuleta hapa nini?
Richy aliniambia tuachane na story mingi. Yeye anataka akuje, nikamuuliza unataka kukuja kuongea ule upuzi mwenye ulikuwa unaongea? Akasema mimi nilikuwa naongea hivyo akidhani kina Shedi, usikie kina Shedi na Oga watamroga tena, unaona?
Ndio ni muongo wallahi.
Sasa venye aliona ni kama nimeroga Shedi,
Usharoga Shedi?
sasa yeye ameacha kuogopa kina Oga sasa, unaona? Alikuwa anaogopa yeye kurogwa.
Levyne ukitaka kujua tu dem ni muongo, tukua hapa hivi Oga alisema aje jana? Anasema mimi hana shida na mimi. Sasa mimi tena ndaanzaje kuogopa ati kurogwa tena na Oga? Na Oga mwenyewe aliconfess hapa akasema mimi hana shida tadili na Sally. Sasa ukitaka kujua Sally anasemanga vitu zingine na ni za uongo zote, angalia vitu anaongea sasa hivi. Kwani Oga hata ndoga sasa mimi nimefanya nini? Kama mimi nimejitolea kuja kuongea ukweli, ndio Sally warudishe vitu zao. Sasa Oga mimi alikuwa ananifuata kwangu nini?
Sasa ni nini si kuongea jana kama ni kurudisha vitu? Ni nini sasa?
Sasa si urudishe, si urudishe.
Kama ni si niliongea jana hiyo story.
Mimi nashuku demu ako na njini kitu anataka kufanya kwa maisha yangu wallahi.
Nikasema hakuna kitu ya mtu.
Kama sasa anaanza kuruka kila kitu tumeongea hapa hivi, what's that?
Wewe ni furuga akili na nadhani unanijua vizuri wewe.
Mimi sikuvurugi akili. Mimi sasa hizi nikwambia mimi sikuogopi. Sikuogopi kabisa. Na kama kuna kitu yote najua kuhusu, I swear before God nitasema ukweli.
Sema, anza, sema.
Is either urudishe vitu za
So guys, Sally, Sally, msikizeni.
Kuna kitu yako niko nayo kwanza.
One thing, sija host hapa mkuje kupigana ama mkuje kujibizana. Nyi peke yenu mmesema kwamba mkaniambia Levyne, we need to talk na we need to reach your fans so that waelewe what's going on. So nyi mkasema kwamba mkikuja hapa mko na a peaceful talk, cha mtaongea vizuri, hamjakuja hapa kupigana, si ndio? Richy akaniambia kwamba nimeongea na Sally, Sally ameamua confess everything. Sally ameamua confess everything.
hivyo ndio alisema, ndio huyo hapa.
Kuconfess.
Sikiza, sikiza, sikizeni, sikizeni niongee.
Na confess nini? Aha.
Akaniambia Sally ameamua confess everything na ameadmit kwamba chenye alikuwa anafanya ni kitu kibaya, so amekuja
Mpaka
Hey.
hapa we talk.
akaniambia ako ready kwenda kwa pastor aombewe.
Hey. Hiyo
So sikiza,
Ndio huyu,
mdomo yako hiyo.
sikiza, sikiza, sikiza.
Hiyo mdomo yako nataka kuifunga hiyo.
Sally,
Na
haukusema unataka kwenda kwa pastor uombewe.
Sally, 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 nyamaza.
nitaifunga saa hii. Hiyo mdomo yako najua
Sally,
So uko
nitaifunga saa hii, saa hii.
Sally.
na nia tu ya kuniumiza, si ndio?
Cheki, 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 nyamazeni kwanza niongee.
Hiyo nitafunga hiyo mdomo yako saa hii.
Sawa? So Richy akaniambia kwamba Sally amekuja nataka confess everything na vitu zote amekuwa akifanya si like ni yeye amekuwa akifanya, like amekuwa akijipata tu. Kuna like kitu inaingianga ndani yake like a demon, anapata amefanya vitu zingine bila kupenda.
Demon ni wewe ulinipea.
So nyamaza.
Sasa si wewe mwenyewe ulikuwa unaongea, kwani mimi sikuwa
So sikiza,
Demon ni wewe ulinipea.
nakuongelea?
sikiza, sikiza Sally, Sally, Sally,
Kwani mimi sikuwa nakuongelea?
Ulikuwa unaongelelea nani?
Time ulikuwa unaongea, I wish hata ningerecord.
Sally, Sally, wacha nikwambie Sally, nitakwambia utatoka nje kama hapa tumekuja kupigana.
Na huyu ni demon, yeye ndio mwenyewe alinipea hiyo demon.
Sawa?
Wewe uko na mapepo, hata wewe unajiona
Sawa, iko hivi. So iko hivi,
Vitu
uko sawa wewe.
Richy,
usiniambie kama niko na mapepo.
Uko na mapepo, mimi nakwambia
wacha, wacha,
Nitakuinua hapo.
ukweli.
wacha, wacha.
Nitakuinua hapo mbio mbio.
Richy, Richy tafadhali, hatusitusiane, sawa? Sawa? You are, sikiza bro.
Sasa kila kitu aliniambia hata I wish ningerekodi vile vile surely.
Bro.
Nitakuinua hapo. Mbona hukurekod?
Sawa. Wacha niwaambie one thing, eh? Richy, you are like my brother. Sawa? Sally, you are like my sister. Sawa? I know both of you, you are passing hard times. Sawa? You are passing through hard times. The reason story tunakuja hapo kuongeleshana, it's a way to solve. Hatukujangi hapa eti tupigane. Eh? Sally, acha nikuulize, aim ya kuwekananga vikao kama hizi inakuanga gani?
Hawa watu wote ni kama huwa hawanielewi hawa watu.
Niambie aim ya kuwekanga kikao inakuanga gani? Sally, niambie. Inakuanga aim gani tukiwekanga hizi vikao hapa?
Hata kwanza saa hii naziona hazina maana sababu kama mtu anafika hapa anageuka.
Sasa kati ya mimi na wewe nani amegeuka sasa? Sema tu kati ya mimi na nani amegeuka?
Ati Richy, mimi hiyo mdomo yako najua nitaifunga hiyo.
So
Sasa wewe uko na haja kufunga mdomo wangu, hutaki niseme ukweli.
Hiyo mdomo yako nitaifunga wewe.
iko hivi, sikiza, sikiza Sally. Mimi kuna kitu nakuuliza. The reason tunakujanga hapo kwa hivi vikao kuongea, tunakujanga kufanya nini? Kuvurushana, kupigana ama kufanya nini? Nijibu tu.
Hatuwezi kuja hapa kufurushana.
Tunakujanga kufanya nini?
Tunakujaga hapa kusaidiana.
Kusolve, si ndio? Then why? Unajua both parties, wewe kwa juu, huyo akwe juu, hakuna solving itakuanga hapo. Unajua hapo kutakuwa nini? Ni vita na kuumizana, sawa? And I'm tired of that. Mimi sitaki like kila siku napigana, kuja hapa unapigana. For now ukiangalia Richy amefungwa na nini kichwa? Who did that?
Hata nataka afungwe hiyo mdomo.
Acha nikuulize.
Unasikia venye anaropoka ropoko hapa vitu za uongo.
Richy, sikia Sally, Sally. Acha nikuulize, who did this to Richy?
Si ni mimi?
Ni wewe, si ndio?
Unataka iendeleange hivyo ama kesho usikie pia Richy amefanya kwako hivyo?
Sasa sikia venye ako na mdomo wewe.
So, okay.
Ukideal na mtu ako na umbea hivi.
Sasa unaniambianga vitu ndio alafu taki niseme ukweli, si ndio?
Nakwambia hiyo mdomo yako nitaifunga.
Kumaanisha ukinipigia simu ulikuwa na nia zako tu hata kando na kuja kurudisha vitu za wenyewe. Hivyo ndio ulikuwa unajaribu
So, Sally.
Hiyo mdomo yako nitaifunga hiyo.
kumaanisha.
Sally, wacha nikuulize.
Mimi hata Levyne na shughuli yani siko tu, niko tu insecure wallahi.
Sally. Sally. Sally.
Hata better.
Sally.
You better be.
Sally. Sally.
Kama utaendelea kukua na hiyo mdomo yako, you better be.
Sally.
Nilisema mimi nitasema kila kitu. Urudishe vitu za wenyewe.
Dawa yako niko nayo.
Kwa tuna mimi sijali, mimi niko na Mungu wangu najua ananipigania. Sawa.
So, Sally.
Hata Shedi alikuwa na bibi, alikuwa na Mungu wake, alikuwa anampigania.
Wewe rudisha tu vitu za wenyewe. But na sijui mbona Sally anafanya hivi vitu. Sally ako na a lot of things yenye hata akiamua tu kusettle saa hizi kwa maisha yake. Anaweza kukaa tu maisha bila kuibia mwanaume yote, imagine. Ama bila kuchukua mali ya mtu.
Si wachane na Sally. Hey, si you talk about yourself.
Kwani mimi nimekufuata? Mimi nimekushika? Nani kati ya mimi na wewe nani alikupigia simu jana?
Hebu ongea story kukuhusu.
Ndio nimekuuliza kati ya mimi na wewe nani alipigia mwingine simu jana? Sema tu ukweli.
Wewe huwezi ongea story yako. Hebu pea Levyne story yako.
Mimi story yangu ni gani? Useme kama sema kama kuna story yangu.
Wewe usinitaje mimi.
Si useme sasa kama wewe unajua story zangu, kumaanisha ukisema niseme story zangu, si ndio? Kumaanisha wewe unajua.
Usitaje Sally, sawa?
Mimi nitakutaja juu ina nini sababu nitafanya nikutaje.
Na hiyo mdomo nayo nakwambia nitaifunga saa hii.
Sawa, nisikize, nikwambie kwa nini nitakutaja.
Endelea tu kuropoka.
Nitakutaja juu ulinipitisha kwa mateso kitu ya kwa.
Utanifika mwisho ushangae.
Sasa si unisikize niongee.
Nasikiza nini chenye nasikiza?
Nitakutaja juu ulifanya nikaumia, nikateseka na yet still uko na vitu za wenyewe unataka kurudisha.
Ati nilifanya?
Kwa nani alifanya nikaumia mpaka nani ameniumiza huko?
Nataka kukuumiza tena.
Kama si wewe. Nani aliniumiza?
Nataka kukuumiza tena.
Ni mangapi umenipisha?
So, Sally.
Mimi ni Levyne nisikize. Niko hapa na juu nataka Sally arudishe vitu za wenyewe.
Juu ufala na ujinga wako. Vitu za wenyewe niko na kitu yako.
Uko na mali ya
Sally, Sally,
Niko na kitu yako.
Shegi na za Oga, rudisha zote.
Sally, wacha nikwambie.
Niko na kitu yako.
Sally, Sally nisikize.
Kwanza Oga, acha nikwambie ukweli.
Sally, Sally nisikize.
Mimi acha niambie Oga kitu moja. Ile botiki na kile Mungu yenye Sally ameishi kumruka. Sally ako na hiyo botiki na liba. Mpaka najua pale place iko naweza wapeleka.
Ati niliiba.
Sally, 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 please.
Uliiba.
Niliiba.
Please.
Yeah, uliiba. Kwani ni yako?
Sally, Sally.
Ni yako.
Niliiba.
Sally.
Ni yako.
Wacha nikwambie.
Nimeuliza swali, ni yako.
Nikiiba ulikuwa wapi?
Sally, Sally,
Wewe saa hii bado ni
Mimi sijui mali ulikuwa.
Sally, nisikizeni.
maskini.
Mimi ni maskini, yes, katai. But na mimi kuanzia tangu tu mateso menipitisha niliamua nitakula jasho yangu mimi mwenyewe hata kama ni one bob. Nitakuwa satisfied nayo, unaona?
Kwani unadhani hiyo si jasho yangu?
Jasho ya nani?
Unadhani kupigana na wanaume ni rahisi?
Kwani oh, kwa
So, Sally, kupigananga na wanaume ndio jasho yako.
hivyo ni kitu amezoea, hiyo ndio jasho yake.
Yeah, kwani hiyo ni rahisi?
Ni jasho yako.
Ukiwaibia.
Unadhani kudeal na wanaume wangapi hao ni rahisi?
Kudeal nao vipi?
Au wote hivyo venye wanashinda. Unadhani hiyo pressure ni rahisi?
Pressure gani? Kudeal gani? Sasa nauliza kupigana kwa mimi ni kwa swali.
Hiyo yao sasa. Unaona kama venye waliniroga na mimi
Na wacha mimi
Wacha
nikawaroga.
nimuulize tena swali lingine.
niulize, mimi ni kwa swali, kudeal na wanaume inamaanisha kudeal wanaume kukulwa ama kupigana ama kufanya nini?
Kuwaibia.
Kuokota pesa. Kuna kukula, cha kukulana ama nini? Kutafuta pesa. Si rahisi Levyne, si rahisi.
Wewe unatafuta pesa ama unaibiana watu pesa? Hiyo ni kutafuta pesa.
Usiniambie huo nitambomoa hii kichwa saa hii.
Cheki, cheki tafadhali, tafadhali, tafadhali. Sally, wacha nikwambie kitu moja. Eh? Wacha nikwambie kitu moja Sally. Hatuko hapa kupigana the way you are doing. Sally, sijaona Richy akibeba mkono anataka kukugonga.
Na mbona yeye
Sawa?
Mimi nasema
anaongea shit?
Wacha ongee, sikiza, fanya hivi,
ongea ukweli.
Ukweli gani sasa?
fanya hivi.
Si uko na botiki ya ilikuwa ya Oga?
Wacha nikwambie.
Wewe uko na nyumba ngapi Nairobi?
Haikuwa ya Oga.
Hebu tuambie.
Hata kama ni 10 zinakuhusu nini?
Na nyumba 10 mtu mmoja unaishi kwa nyumba ngapi?
Zinakuhusu nini?
Mbona ukuwe nazo na si zako?
Ni za
Inaniuma juu unakula jasho ya wanaume huko watu, mtu ana struggle kwenda.
wewe si ndio ukuwe basi mwanaume kwanza wewe ni kukule.
Kwani hata mimi hata nilikuwa mwanaume siwezi taka tu nikaribie. Wewe ni shetani wallahi, sema ukweli.
Juu wewe ni mwanamke sasa hivi ushakuwa mwanamke.
Hata kama wewe kama ndio mwanamke mbaki hii dunia, heri nikae bachelor forever, siwezi kuoa tena. Wallahi nakwambia ukweli.
Yaani mwavuli uko nao unataka kumgonga nao unataka kufanya nini?
Huyu nitambomoa hii kichwa.
Mimi hata namshuku pia.
Unataka kumgonga na mwavuli. Hiyo nini umebeba?
Nitambomoa.
Nini hiyo? Hiyo nini umebeba?
Nitambomoa. Achana na mwavuli yangu.
So, iko hivi.
Kwani mwavuli umebeba na mvua inyeshi?
Kwenyu hainyeshi.
So, umekuja na mwavuli mgonge. Eh?
Naweza mgonga tu nayo.
So, iko hivi Sally. Acha nikwambie kitu moja. Hiyo mwavuli rudisha huko chini penye umeitoa.
Haina shida, mwavuli yangu naweza shika.
Wewe
Lakini hii mdomo yake naye itamuisha.
So, the thing is
Levyne mimi either nitoke nje ama arudishe vitu amesha kwa mkono chini wallahi.
so iko hivi Sally, weka hiyo kitu chini tuongee. Yeke chini tuongee.
Mwavuli yangu haimuhusu.
Yeke mwavuli chini tuongee. So, Sally, what I'm trying to say, eh? Like kubishana every day, every time, each and every time, like ni vita, it's not a good thing. Sawa? The reason tumekuja hapa ni tuongee. Kwanza nyinyi ndio mmenitafuta. Mimi hata singetaka mkutane for now. Kugozi ya jana vile ilienda. Lakini nyinyi mmesema kwamba mmeenda mkaongea chenye mlifanya jana, mkaona mlifanya kitu kibaya. So mmeamua kutafuta Levyne. I reach the fans.
Kwanza Richy akaniambia Sally,
That's all. After amenipigia simu akaniambia ako ready kuconfess kila kitu na mpaka akaniambia ako ready kuenda kwa pastor.
Usijaribu kusema hivyo wewe.
wacha nikwambie Sally,
Nipigia simu.
Pastor, mi hata pia mi ni pastor.
Sally, Sally,
Eh?
Si ulisema uko ready kuenda kwa pastor ubadilike
kupointiana si everything guy.
Mi ni pastor.
kabisa. Wewe ni pastor.
Eh.
Sawa, pastor.
So what I'm trying to say, Sally, ni kwamba fighting each and every time not the best thing. Sawa?
Hawa watu sijui mbona huwa hawanielewi.
Unanisikiza?
Na sijui mbona wanapendanga kunifuruga saa yote.
So the thing I'm trying to say kwamba
Sasa wewe ndio unavurugana ama unavurugwa na wewe unavurugana na nani? Kubeba tu mali ya Shadi na Oga kuwapatia imekuwa shida. Si ukana hata hizo zingine yenye umeibia watu wengine na urudishie hao.
Ya Shedi na Ogani kwa si niliona mbona hujawataja, mbona hujawaambia hizo zingine? Na nilisikia uko na umbea sana kama mwanamke.
Na nitasema zote, si ati nakuogopa.
Nilisikia uko na umbea sana.